Kwa hiyo kusema kwamba wasema watu kwamba ni uvumi kwamba wanaume kisa mwanaume mafanikio.
Uvumi tu, kwa sababu mimi siwezi kutembea na mwanaume wa Chanuo. Yaani siwezi kutembea naye hata awe bilionea, siwezi.
Hata bilionea udugu.
Siwezi Darashda.
Kwa nini?
Nampenda na mheshimu sana, ni rafiki yangu, yani ni kama ndugu, tumetoka sehemu moja, tulikuwa tunaheshimiana kule.
Okay.
Sasa wewe kweli udugu wako unashindwa kumfundisha kupika kisamvu, mimi ndo nimechoka.
Kwa hiyo siwezi. Sasa yeye kipindi ambacho ana
Chadi bwana.
ila Tadi.
Kweli
Maana kisamvu
Kipindi ambacho
kinanuma, yeye kisamvu anajua kupika, mimi kiliniuma.
naye mwenye kiliniuma kila mtu.
Chanuo ana maneno ya mambo ya ndani anayajua somo. Kwa ajili gani? Kwa mujibu wake watu wasio kusema hata tumejeje kama anajua mambo kwa mujibu wake alivyosema.
kisamvu.
Yeye anajua mahaba lakini kisamvu alikokuwa ajui.
Hajui kukipika.
Sasa hiyo una kidaya unajua kupika kisamvu mtu wa kisamvu.
Kipindi yeye ipo kwenye ndoa na mimi nipo kwenye ndoa.
Unashindwa kumuita tena weekend shoga yako kumfundisha kupika kisamvu.
Sasa hajawahi kuniambia kwamba mimi nina changamoto hii.
Ungemfundisha. Na hajawahi kuambia kama yeye mume wake mwenyewe hajui kupika kisamvu.
Hajawahi, yani hivi tulivyokuwa tumekutana wote masingo. Ndo akawa ananiambia, mimi unajua babako alikuwa ananiambiaga sijui kupika kisamvu. Ili niuma, alikuwa anasimulia kama hivi alivyokuja kwenye interview. Kaambia baba kwa
Kwa hiyo na wewe na mboga alikuwa anapenda kisamvu tu.
alikuwa na yake bwana wewe.
Hapendi maharage.